Ina maana mimi nilikuwa sina hata kodi. Kwa ile Jumapili nilipofika hapa, nikawa nafikiria kwamba kesho ni Jumatatu.
Ehe.
Sasa itakuwaje na kesho natakiwa nihame na mimi sina hata mia.
Ehe.
Sasa baada ya ibada kuisha, nimekuja hapa ili tuonane na baba, tumekaa hapa tunasubiri.
Eh. Tulipomaliza ibada.
Kuonana na baba, imefika kwenye saa 1 nikawa napigiwa simu na mwenye nyumba wangu ambaye nishahama kwake.
Ehe. Saa 1.
Akawa ananipigia simu.
Ah, hiyo nyumba ulikuwa umekaa mara ya kwanza.
Nikahamishwa, nikatoka nikaenda
Ulihama ndio ukaja kwenye nyumba nyingine.
ndio
Kwa hiyo aliyekupigia ni wa nyumba ya hii ulikuwa unaishi sasa au ile ya zamani?
ile ya zamani.
Ile ya zamani ambayo ulikuwa ukai hapo.
Ndio.
Ehe.
Akanipigia simu. Sasa mimi nikawa sijapokea. Nikatoka nje kwenda kuangalia simu nakuta ni yeye.
Ehe.
Sasa ile naongea na mbipu akawa ameshaanza kupiga.
Eh. Ehe.
Kupokea simu ananiambia, mdogo wangu, uko wapi nakutafuta tangu Nikaa Jumapili ile.
Hapa hapa tukiwa kanisani hapa hapa. Jumapili ile ile baada ya kutoka kushuhudia.
Ndio.
Ehe.
Akawa ananiambia, mdogo wangu, mbona nakutafuta sikupati, juzi nimekupigia simu haupokei.
Eh.
Aya, leo ndo nimekupata.
Ehe.
Mimi si uliniambia kwamba unataka chumba ila ulikuwa hujanipa kwamba utahamia lini.
Mm.
Nikamwambia mimi nilikuwa bado sijajua nahamia wapi, ila mpaka sasa sijui nahamia wapi na natakiwa kesho nihame na kodi sina.
Unamwambia sasa hivyo.
Namwambia huyo kaka huyo mwenye nyumba.
Ehe. Baba mwenye nyumba.
Akaniambia sasa hauna kodi, basi mdogo wangu tuishie hapo hapo tusiongee sana.
Mhm.
Nenda pale nyumbani, kuna wapangaji wawili nimeshawaambia wahame, ila watahama kuanzia mwezi ujao.
Ehe. Eh? Subiri dada. Naelewa anachosema. Yaani ukiwa kanisani hapa hapa hujafika nyumbani.
Ndio. Sijafika hata nyumbani.
Baba mwenye nyumba wa zamani kakupigia simu
Ndio baba.
kwamba
Yaani pale nyumbani kwangu wale wapanga, kwa sababu nilikuwa nimeambia nataka chumba ila sijajua nitaenda kukaa wapi. Na nikamwambia hivi nitakupa taarifa kwamba nitakuja hapo au nitahamia kwingine.
Mhm. Ehe.
Waliponipigia simu wananiambia mimi wale wapangaji wangu nishawaambia wahame, wahame na wahame mwezi unaokuja.
Kawaambia wale walikuwa pale. Ehe. Mwezi unaokuja.
Mwezi unaokuja.
Ehe.
Sasa kwa hiyo uko tayari?
Ehe.
Nikamwambia mimi baba, hapo unaponiona hivi kesho inatakiwa nihame kesho na kodi ya nyumba sina.
Ehe.
Hapo napokaa akaniambia basi tusiongee sana.
Ehe.
Nenda pale nyumbani kwangu.
Mm.
Ukitoka kanisani nenda nyumbani kwangu kuna chumba ukakisafishe uhamie pale huku ukiwa unasubiri vijumba vingine. Sasa mimi nilipotoka hapa nitoka usiku. Pale kwake sikupita. Kesho yake asubuhi Jumatatu natakiwa pale sasa nihame. Mimi sikupita pita. Nimefika jioni ananipigia simu, mdogo wangu, ulienda kuangalia? Nikamwambia hapa ndo naenda sasa kuangalia, nianze na kuhamisha vitu. Haya, nenda basi wewe fika tufanye lolote, wewe hamia wala usiwe na wasiwasi wala usihofu chochote. Nikamwambia sawa. Yaani kile kitendo cha kukanyaga tena kwenye ile nyumba, nakuta mpangaji anahama.
If your God is there, come and try mine. Kwa hiyo wewe ulipofika pale, haujaenda tena kwenye kile chumba ambacho ambao ukasafishe.
Kile sijaenda tena kusafisha.
Ehe.
Sababu hata aliponipigia simu nilipomwambia pia akaniambia nenda kahamie, mimi nibaki nashangaa.
Eh.
Sababu hapo nilikuwa natunga sheria watoto watatu wale naenda kuwaweka.
Unaenda kuwaweka wapi?
Kesho inatakiwa nihame.
Kesho unatakiwa uondoke.
Sina hata mia.
Na mia hata hauna.
Naenda wapi na wale watoto watatu?
Eh.
Kwa hiyo aliponiambia vile nilimshangaa Mungu wa mahali hapa. Nikasema asante Mungu.
Na hajafika nyumbani kwake. Akiwa hapa madhabahuni. Anapata mahali pa kwenda kuishi, ajui kesho. Ndio Biblia inasema usijisumbue utakula nini. Yeye Baba wa mbinguni anajua pa kukuweka. Anajua cha kufanya. Neema aliyokutana nayo huyu iwe na kwako katika jina la Yesu. Iwe na kwako kwa jina la Yesu.
Au ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.